Hello.
Hello, habari gani bwana, unaitwa Jack eh?
Yes, bwana.
Huyu ni Gidi hapa tunakupiga kutoka Radio Jambo.
Yes.
Naomba ongee kwa sauti jamani tafadhali eh.
Naongea kwa sauti, unanipata?
Unaongea kwa sauti ya chini. Changamka.
Chini sana.
Ni chini, iko chini.
Sasa si sana. Niko sawa.
Ama hivyo ndio huwa unazungumza.
Na
Okay, sasa bwana Jack ulikosana na mke wako lini?
tarehe 21 mwezi Januari.
Januari. Ni
Lakini hiyo ndio siku alienda. Tulikosana tarehe 27 Disemba wakati alitoka Christmas.
Wakati alitoka Christmas.
So aliporudi tukiwa pale nyumbani nilipigiwa simu na mwanadada. So sikutaka kuichukua, lakini akaniambia nichukue.
Mwanadada mgani?
Wacha nikueleze, simjui hiyo namba ilikuwa ya ndugu yangu kitambo. So ni kama ndugu yangu aliwacha kuitumia na ikapewa mtu mwingine. So aliponipigia
Wewe ulitoa hiyo namba wapi?
hiyo namba ilikuwa ya ndugu yangu kitambo.
Ya ndugu yako. Kwa hivyo ulikuwa unatumia namba ya ndugu yako.
Nilikuwa napigia ndugu yangu kitambo.
Okay.
Na so nilipopiga kitambo nikapata ilichukuliwa na mwanadada.
Nataka hiyo story ifupishwe, kwa hivyo ndio maana nakuuliza maswali alafu.
So wacha nianze ile siku tulikosana. Hiyo siku nilipopigiwa simu akaniambia nichukue, na nikachukua, tukaongea na mwanadada. Hello.
Yes, mlikuwa ukiongea na wanadada, endelea.
Ndio alikasirika na tukakosana kwa nyumba na tukawa tukasuluhisha. Hiyo siku kuna mama wa kiroho nikamuita, tukasuluhisha, lakini akawa haelewi. Ndipo tarehe 21 akatoka akaenda kwao.
Okay, akatoka nikaenda kwao. Na umekuwa ukimtafuta kwa simu?
Tumekuwa wacha kumtafuta. Mimi mwezi wa pili nilitoka na watu wa kanisa, wazee wa kanisa, tukaenda tukakaa chini tukaongea
Lakini akakataa baadaye.
na wazazi wangu, na akakataa, akaniambia ningojee ajifungue nimwendee. By the time alikuwa mjamzito,
Okay, na mtoto wako. Okay, kwa hivyo sasa hivi tunapozungumza yuko wapi?
ako kwao,
Ako kwao. Na bado amekataa kurudi.
bado amekataa. Ile kitu nilikuwa naomba, nilikuwa nimeambiwa ningojee ajifungue nimwendee. Wakati alijifungua nilienda hospitali nikalipa bili, akatoka na akaniambia tarehe 15 nimkujie ya hii mwezi sasa. Ilikuwa Saturday. Mimi nilitoka Saturday nikaenda na rafiki yangu, lakini yeye akaniambia nimwendee tarehe 13 mwezi ujao. Kura zikimalizika.
Mwezi ujao. Na kwa nini huko ngoja tarehe 13 mwezi ujao?
Nataka nikueleze Wednesday,
Unajua ndugu yangu, hatuna time ya story mingi ndugu yangu.
ndio nakwambia Wednesday yeye alinipigia simu,
Nijibu tu kwa nini? Kwa nini
yeye aliniambia ile tarehe amenipea ya tarehe 13 nisimwendee na nisiende, ashamalizana na mimi.
Alikwambia tena usiende tena.
So nikawa
Oh, alikwambia
hiyo kitu ikaniudhi, nikaumika, na ndio nikaona nitume nini angalau
Radio Jambo. Okay. Unajua nini bwana Ken eh?
Bwana Jack.
Bwana Jack, sorry. Bwana Jack eh? Unajua hapo hapa Radio Jambo tunafanya kazi na time eh? Na ndio maana ukiona na kuharakisha ni kwa sababu naangalia time vile inaenda. Kwa hivyo unafupisha maneno yako na unaeleza na tunaendelea mbele, kwa sababu hatuna muda wa kueleza kila kitu. Tunaweza piga story mpaka kesho, na unajua kuna matangazo ambazo zimelipiwa hapa eh?
Sawa Gidi,
Haya, kwa hivyo nishakuelewa, napigia mke wako simu tuweze kuongea naye na tujue mambo itakuwa wapi pale, itakuwa vipi pale eh?
sawa
Kwa hivyo shikilia hapo kidogo, usikate simu.
sawa.
Haya, tunampigia baada ya muda usio mrefu. Tuangalie. Hello.
Nakupata.
Josephine, habari gani?
Nzuri.
Uko salama? Hebu ongea kwa sauti, kwani simu ina shida?
Hapana.
Okay, Josephine.
Yes.
Uko tayari kurudiana na Bwana Jack?
Yeye amekuelezea nini?
Hakuna mambo ya story. Uko tayari kurudiana na yeye? Uko tayari eh? Okay, kwa hivyo unarudi nyumbani lini?
Kwanza yeye mwenyewe arekebishe.
Ajirekebishe.
Alafu narudi.
Okay, arekebishe nini na nini? One.
Yeye mwenyewe amekuambia, ameelezea kila kitu.
Mimi sitaki kusikia story ambayo nimeambiwa ama sijaambiwa. Niambie arekebishe nini? One. Josephine.
Matusi.
Matusi, arekebishe matusi, ehe. Number 2.
Hizo vitu ananiambia sielewi.
Kama nini?
Yaani kama yeye mwenyewe ananiambia ati mimi nitoke kwa boma niende nifanye umalaya.
Oh, matusi, hizo matusi. Kwa hivyo arekebishe, ehe.
Hizo arekebishe zote.
Nini tena?
Hiyo mambo ya wanawake.
Mambo ya wanawake, ehe.
Hiyo zote. Hizo mbili tu ndio
Ndiyo shida kuu, wanawake na matusi. Okay, haya, Bwana Jack.
Yes, Gidi.
Uko tayari kuacha matusi?
Niliwacha kitambo.
Na uko tayari kuacha mambo ya wanawake?
Nimewacha kitambo.
Okay, omba mke wako msamaha dakika moja. Tumalize hii patanisho. Tafadhali, twende kazi.
Hello, Justin. Hello, Justin.
Gidi.
Hello.
Ngoja uombe msamaha Bi Josephine.
Mimi sikusikii, nasikia tu umenyamaza.
Hello.
Au msikie hata kidogo.
Hapana.
Okay, Bwana Jack.
Yes.
Vile nilikwambia unaongea kwa sauti ya chini sana. Mke wako hakusikia hata kidogo.
Bwana, mimi namsikia.
Okay, yeye hakusikii kwa sababu unaongea kwa sauti ya chini.
Hello, hello.
Sasa nimeanza kukupata.
Hello.
Aya, ongea kwa sauti ya chini na ongea tu, omba tu msamaha haraka haraka tu tumalize.
Unanipata?
Tafadhali, twende kazi.
Yes, hello, Justin. Mimi nakupenda sana. Na naomba yale yote. Hello, naomba. Hello, naomba yale yote huenda yote nimeongea kwako. Hello.
Nakupata.
Naomba yale yote nimeongea kwako, nimekufanyia.
Ongea kwa sauti sasa, wewe unaongea kwa sauti ya chini. Zingine nasikia, zingine sisikii.
Sasa Sasa Justin.
Bwana Jack, ongea tu kwa sauti ya juu hata kama ni kushout, we shout tu na umalize hii story ndugu yangu. Just shout.
Sawa.
Hey.
Hello. Yes. Justin.
Gidi.
Justin.
Ambia Ghost aache kucheka, labda anamcheka ndio maana.
Okay, nimezima microphone ya Ghost. Haya, tuendelee.
Justin.
Eh?
Mimi nakuomba msamaha kama bwanako.
Hello?
Nakwambia mimi nakuomba msamaha, unisamehe yale yote nimetenda, nimefanya. Naomba tulee watoto, turudiane, tulee watoto wetu.
Ati?
Naomba turudiane, tulee watoto wetu. Ni kwa sababu Mungu ndiye ametubariki na watoto.
Sasa hata wewe ulikuwa umesema huwezi enda Radio Jambo, leo umeamua kwenda Radio Jambo kwa nini? Na hata uko na watu huku kando kando wanakuambia mambo ya ndoa yetu, wewe unafanya vile wanakuambia. Sasa hiyo yote unaona.
Hapana, hapana. Sasa si unaona
Hata hao watu ungeenda uambie, sasa nataka kwenda Radio Jambo, wakwambia hapana, usiongee na yeye.
hapana, nimejifikiria na nikaona nikuombe msamaha, turudiane, tulee watoto.
Umejifikiria nini?
Tumetoka mbali na wewe, tumepitia mengi, na sasa zaidi ya yote sisi ni Wakristo tunamjua Mungu.
Najua hiyo mengi tumepitia, lakini wewe mbona hutaki?
Hello?
Okay, Josephine.
Nakwambia hiyo mengi. Yes.
Josephine.
Yes.
Unajua hii patanisho imechukua time sana, kwa hivyo sina time ya mabishano. Kwa hivyo ningependa kujua uko tayari kumsamehe bwanako ili muweze kurudiana ama kuna maneno mengine tena?
Hakuna maneno mengine, nishamsamea na yeye afanye vile anaambiwa na watu wa huku kando kando.
Hiyo ni maneno gani tena?
Muelezee vile ana drive ngoma yake na yeye mwenyewe aambii watu vile wanaendesha ngoma zao, lakini yeye anataka kujua chenye anaambiwa.
Okay. Amesema okay, Bi Josephine Amesema ameacha hayo yote na angependa amejifikiria.
Yes. Ataacha Gidi, Alilipa bili ya hospitali 13,000. Kutoka hapo hakuna kitu kingine alileta, lakini venye anaambiwa anafanya, alafu anakuja kudaisha ati arudishiwe mbuzi. Sasa Ngosi ni anaweza kukuambia hizo mambo za Ukambani. Anasema ati mbuzi zenye alinunua nazo arudishiwe, na hiyo pesa lilipa hospitali arudishiwe.
Oh, alitisha lini?
Aliitisha juzi, sijui wakati.
Boss, hello. Bwana Gidi.
Okay, unajua mimi nilikuwa nadhani tutamaliza hii kitu haraka. Unaona naenda kwa habari. Habari imebaki dakika 3 tu. Na unajua siwezi chelewesha habari.
Bwana Gidi.
Hiyo ni sheria ya hapa kwa radio.
Bwana Gidi.
Kwa hivyo mimi
Bwana Gidi.
Na sasa kama anataka turudiane na anataka mbuzi, sasa tunarudiana kufanya nini Ghost?
okay, lakini si amesema ameacha yote, labda alisema kwa hasira Bi Josephine.
Yeye mwenyewe aliambia sistangu arudishiwe mbuzi na bili ya hospitali yenye alilipa, na anajua vizuri vizuri sana mtoto ni wake.
Okay, na mmerudisha hiyo mbuzi.
Sasa bado hajakuja, si yako Nairobi.
Kwa hivyo mnapanga kurudisha mbuzi.
Sasa yeye mwenyewe si atumane kama anataka. Sasa mimi nitafanya aje na mimi
Josephine,
tunafuata mambo ya kichwa, tufuate mambo ya shingo Ghost.
Bwana Gidi.
eh? Kwa hivyo sasa tufanye namna gani? Bi Josephine, umesema uko tayari kurudi nyumbani jamani.
Lakini yeye si sasa venye anataka si ndio tunafanya.
Okay, amesema anajirekebisha na anasema ana regret na ameomba msamaha Josephine.
Sawa basi tuongea na yeye.
Mtaongea eh?
Bwana Gidi.
Okay, kwa hivyo bwana Ken, bwana Jack, sorry, bwana Jack.
Yes.
Baada hapa mpigie simu muongee zaidi, sawa?
Lakini mwambie
Anakusikiza?
hiyo ni vizuri kuheshimu mtu kama anaongea.
Hapana bwana Jack, hiyo sasa mpigie simu muongee, sawa?
Tunaona sasa. Sawa, nimeshukuru sana.
Kwa sababu unajua tunaenda kwa habari na tumekaa sana na hii patanisho.
Sawa.
Tunaenda kwa habari eh?
Nimeshukuru na salimia Ghost.
Okay, haya basi, asanteni sana. Bwana Mleo utatueleza baadaye hii mambo ya mbuzi. Huyo ni mwanadada anadai.